Upande wangu nilikuwa natamani kufahamu kitu kimoja, Nana. Leo uliposti picha, I mean, kupitia Insta story yako ukaona kama Zuchu ameview pia namna ambavyo umekuwa ukiposti vitu vyako. Ni furaha yako ilikuwa vipi baada ya Zuchu kuona?
Sasa kawaida tu na wewe naye. Ni kawaida, sasa Zuchu ni kawaida. Kuview ya, yaani ni kawaida. Ni kawaida. Mtu ambaye hazoeleki ni Diamond. Diamond akinicomment, oh Diamond kila siku ananicomment, kila siku ananicomment. Lakini akinicomment kila siku nashtuka, au shangai, ni mtu ambaye amenifollow. Lakini kila akinicomment mimi nashtuka.
Ndio.
Diamond ni mtu mzito jamani.
Basi la mwisho kabisa
Namba simu yangu mara moja. Nimpigie mtu Aslay kafika Apex wangu, ananiambia nataka wewe na mimi leo karibu kindaki ndaki. Ananiambia Nana, leo ulipo nipo japo unaolewa ila nataka tu nije hapo. Si nikumbushie naye enzi. Ila Aslay yeye ananipenda.
Aslay.
Sasa nilimwalika mwaliko akaniambiaje? Akaniita ex kama ex.
Aslay huyu.
Jamani sio huyu hapa.
Ah, kweli. Onesha muone.
Nataka nimpigie hapa.
Mwaka gani ulikuwa na Aslay?
Ndo mwana Aslay mimi sina mwanaume wangu wa kwanza.
Kipindi anatoka hapa ndio ulikuwa naye.
Ndo mwanaume wangu wa kwanza.
Aslay huyu.
Ndo yani hiyo ni inajulikana na mwenyewe sema ndio hivyo tu, ngoja akipokea utamsikia. Baya fika.
Basi la mwisho kwa mashabiki zako na unaambia nini wale wote ambao wanakufananisha na Nana Mapozi na watu wengine?
Mimi kwa sifanani na watu, mimi nafanana na Nicki Minaj. Au you got me baby. Mimi ni baby, ni baby.
Sasa mashabiki wanakufananisha na watu wengine, unaambia nini?
Bro, mimi sifanani na mtu, mimi ni babi. Mimi nafanana na Nicki Minaj. Wewe ni kila mtu amenipost ameandika babi. Mimi ni Nicki Minaj. Yaani na sio kufanana naye tu. Nicki ni dada yangu.
Nicki Minaj. Basi la mwisho kuongea na mashabiki zako.
Mashabiki zangu mimi nawapenda, nawapenda sana. I love you so much. Leo ndo jambo langu, niko hapa, niko live, mtoto wa 2000, sina mbambamba. Jambo langu liko hapo, naambiwa kula na kunya. Kwa hiyo mliokula vyangu ndo mvilete, muda ndio huu jamani. Muda ndio huu wa kuvileta mitunzo yangu, ndio kumekucha. Niko live, mtoto wa 2000, sina mbambamba kama mnavyoniona hivi. Hivyo yani.
Asante.
Ambacho kinaendelea. Nana, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwanza, umependeza sana.
Thank you.
Au vipi bwana? Haya mavazi labda kwa mtu ambaye anaweza kawa fahamu juu mpaka chini kwa haraka haraka, nywele hizo kama kiasi gani na?
Hey. Nywele 500,000 tu. Yaani nywele peke yake 500,000. Huku sitaki kuongea sana maana.
Okay. Leo ni birthday yako ya ngapi Nana, pengine unatimiza miaka mingapi?
Natimiza miaka 27. 27.
Oh. Naona bado bado kidogo.
Ah?
Naona bado sana.
Ah, bado.
Okay.
Nimeshukuru, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kunifika hapa nilipo. Unajua kufika 27 ni sio mchezo. 27 we, hey, hatari.
Okay. Kumekuwa na kama trending ya baadhi ya watu kuficha miaka yao, lakini Nana tunaona amekuwa proud kutaja miaka yake.
Siwezi kuficha miaka yangu hata siku moja. Na miaka 27 kamili. Na cheti pia ninacho, natembea nacho kwenye gari yangu.
Okay. Unazungumziaje wale mastaa ambao wamekuwa na tabia ya kufake miaka, kwa sababu kila mwaka unakuta inajirudia ile ile yani miaka?
Na yani mfano naona yani wana fake sana, wajirekebishe tabia zao. Yani ni waongo. Waongo sana, yani wawe wa kweli. Kwenye maisha unajua nikwambie kitu, ukiwa mkweli maisha sasa hivi ndio inakuwa unakuwa hata mtu anataka kukusaidia. Yani mfano labda naamua Nana, mfano una mtoto. Mimi sina mtoto, kumbe mimi nina mtoto mfano, yani maana mimi sina mtoto mfano. Kuna mwingine ana mtoto afa kwambia mimi sina mtoto. Sasa inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mtu kama ana miaka 27, sema na miaka 27, 30, sio kila siku wewe miaka yako 22, sio kweli. Au kila siku wewe miaka yako 32. Ah jamani, mjirekebishe mastaa. Waongo sana. Nyie kila siku miaka 32 kweli jamani?
Okay. Tumeona pia kwenye list kwamba pia Gigy Money atakuwepo. Kwa mtu ambaye pengine anaweza akawa afahamu Nana na Gigy, ushikaji wao labda by first time ulianzishwa na nini?
Anakuja. Mimi Gigy ni rafiki yangu miaka mingi sana. Yaani kabla hajafahamika kama anaitwa Gigy.
Anaitwa Zawadi, ni rafiki yangu kitambo, yani kitambo. Yani rafiki yangu Gigy, tuongea mimi na date na Aslay. Ni rafiki yangu.
Uliunganishwa na nini urafiki wenu wewe na Gigy?
Tulikutana kwenye video ya Diamond ile nasema nawe.
Watu wanamuona Gigy kama mtu fulani hivi, lakini nyie mnaonekana mmedumu kwenye urafiki wenu. Labda nini ambacho pengine kimewasababisha wewe na Gigy mdumu kwa urafiki kwa muda mrefu?
Tabia zetu zimeendana, tunasikilizana. Gigy mara nyingi yani akiwa mfano labda akiniboa, mimi naweza nikamfokea nikamwambia hivi na hivi, na tabia kwamba msamaha. Yaani tabia hiyo anapenda kujishusha. Ila kuna watu nahisi hawamjui Gigy alivyo, ila Gigy anapenda kuomba msamaha, anajishusha. Gigy ni mtu mmoja yani mtu peace sana, mtu poa sana. Yaani kwanza nikwambia sasa hivi nikuonyeshe message zake ambazo anaomba msamaha, labda tukigombana utashangaa huyu sio Gigy. Ya, au mimi pia nikimkosea ni mwepesi kumuomba msamaha. Kwa hiyo hatuwezi kugombana na hatuwezi kuachana kamwe. Na hapa ana show mikasa na anakuja hapa.
Okay.
Yeah.
Nana, hapo hapo kwa Gigy. Gigy ni ndugu yangu, ni mwanafamilia mwenzako. Ukiona vita kwenye mitandao ya kijamii na kumhusu Gigy, wewe unaivaa moja kwa moja au wewe unamwachia vita yake?
Naivaa sasa, naonaga naivaa haswa. Yaani ugomvi wake wangu na wangu wake. Sio shida zetu yani.
Mtu akimsogelea Gigy upo naye.
Yaani naye na yeye mtu mimi yani ni naye. Yaani ugomvi wetu ni balaa mimi na yaani wewe mtu aingilii.
Moja kati ya mtu ambaye amekuwa akimcharua charua Gigy mitandaoni, Anko T bwana. Anamgusa udugu wako. Mtu atakayemgusa Gigy upo naye. Lolote kwa Anko T, kwa kitu ambacho Anko T.
Nani? Ndo nani?
Yupo mitandaoni anaitwa Anko T.
Yupi?
Haumfahamu Anko T?
Hapana.
Wala hujawahi kulisikia jina la Anko T
Hapana.
kabisa? Sawa, ni kawaida kwa watoto wa mjini wakifanya shughuli kama hivi kusapotiana kwa kuchangiana au kupeana zawadi. Yule ambaye atakuwa ni rafiki yako wa karibu, lakini leo au pengine kwenye wiki hizi za maandalizi hajafanya lolote lile kwenye kukusupport, kwa maana mchango au zawadi yoyote, utaendelea kuwa naye karibu, utamsupport kwenye mitandao
Yaani kwa sasa nimesemaje kwenye maisha yangu? Anayenifuata namfuata, asiyenifuata simfuati. Yaani kula na kunya. Yaani nikikufuata unifuate. Nisipokufuata usinifuate. Yaani ndo nipo hivyo. Alafu nawaambiaje? Wale yani walokula vyangu wavirudishe. Kwa sababu nikiamka asubuhi hujarudisha kitu, yaani hujarudisha mtunzo wangu. Mimi nalianzisha shida zangu. Nakuja hadi kwako nalianzisha, napiga mawe. Nakuja napanga, sio shida zangu, hela yangu naitoa. Yaani mimi akili zangu hazipo sawa. Nimezaliwa akili zangu kabisa zipo sawa. Mimi ni kidogo sipo sawa kabisa. Gigy yule mnamwona chizi, sio chizi. Mimi ndo chizi kabisa, mwenyewe ananijua. Yaani mimi akili zangu zimekuwa. Kwa hiyo kama wajijua umekula hela yangu, yaani kuanzia muda huu uje Dance Club Mwenge Mpakani, uniletee changu. Na kama huwezi kuja, tuma kwenye simu. Naweka namba muda sio mrefu, naweka namba Instagram, naweka namba Snapchat, naweka namba WhatsApp. Tuma hela yangu. Yaani ndio hivyo. Kula na kunya. Na nawaambia kila siku kula na kunya. Upo, nimewatunza wengi tu. Kwa hiyo warudishe.
kwenye mtoko wa leo. Mtembeze Gigy kwenye mtoko wa leo. Mtembeze kwenye mtoko wa leo.
Tuweze
Mtembeze kwenye mtoko wa leo.
Mtoko leo bei gani Nana?
tushaongelea.
Nishaongea, nimesema hizi nguo siwezi kuziongea kwa sababu alonshonea mimi ndo mtu ambaye anamshonea Mr. Mobeto. Kwa hiyo nyie hamjiongezi tu. Yaani hamjiulizi bei zake.
Nana, kuna watu wanatamani pia sasa hivi wakuone labda umeolewa kwa sababu shughuli kama hizi zimekuwa sana.
Yeah, naolewa. Mimi naolewa. Hii ni leo ni birthday party, alafu kesho nenda kwa masomo kesho sababu nishachumbiwa, nishatolewa mahali, nishatolewa barua, kila kitu. Ya hapa ninavyoongea na nyie, kesho naenda kwa masomo kufunzwa. Baada ya wiki mbili harusi. Mambo ya pete nyie ya mwezi, yani sitaki kuyazungumzia sasa, pete na veshwa pia kesho.
Na shemeji yetu ni Mtanzania ama ni mtu kutoka nje?
Ya, ni Mtanzania.
Kwa sababu kumekuwa na trending pia dada zetu kuchukua watu kutoka nje.
Mimi hapana, mimi wanaume wa nje hapana.
Nini?
Siwapendagi mimi toka nilivyotembeaga tu na msanii mmoja wa nje. Kwa hiyo wengi nimewachukia, afu walinitenza.
Kwa ndoa lini?
Ndoa. Yaani huu mwezi wa 10 hauishi.
Tegemea ndoa. Na shemeji yetu anafanya kazi gani sasa hivi? Mashemeji yetu hadi madalali wapo.
Mimi Mimi shemeji yangu, tu shemeji yangu. Mimi shemeji yenu ni mtoto wa kawaida tu, yani yupo yupo tu, yani kazi yote twende. You know, yani
Kazi gani?
Oh. Anaokota makopo.
Usiku wa leo tutegemee labda maybe, najua wewe ni shabiki mkubwa wa msanii Lavalava. Tutegemee maybe Lavalava kudondoka usiku wa leo.
Atadondoka?
Kuja usiku wa leo.
Yaani hapa leo wapo watu wengi sana, nyie mtawaona. Mambo ndo kwanza ameanza, ndo kumekucha, ndo kwanza saa 6 sasa hivi. Na mnajua shughuli zetu za mjini. Yaani mambo ndo kwanza ameanza, ndo kwanza kumekucha. Ex wangu mwenyewe kaniambia anaingizana.
Usimtese sana birthday girl.
Ex wangu Aslay anaingizana.
Ndio.
Swali langu la mwisho kwa